Naam, ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Leo hii jicho letu linaelekea kule nchini Tanzania moja kwa moja mpaka kule Geita, ambapo hapo katika habari picha, huyo ni kijana Elpidius Edward mwenye umri wa miaka 22 anayedaiwa kuvamia na kufanya ubadhirifu katika kanisa kuu la Katoliki jimbo la Geita akiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Geita. Kesi hiyo inayomkabili Elpidius Edward mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa mtaa wa Katundu mjini Geita anayedaiwa kuvamia kanisa kuu la Kiaskofu jimbo la Geita na kufanya uharibifu wa mali zenye thamani ya shilingi 48.2 milioni imeahirishwa hadi Aprili 12, 2023 itakapotajwa kwa ajili ya mshtakiwa kusomewa maelezo ya awali na baada ya hakimu aliyekuwa akimsikiliza kuweza kujitoa. Geita. Hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Geita, Cleophas Wane, aliyekuwa akisikiliza kesi ya kijana Elpidius Edward mwenye umri wa miaka 22 ambaye anadaiwa kuvamia na kufanya uharibifu katika kanisa kuu la Kiaskofu jimbo la Geita amejitoa kwenye kesi hiyo kutokana na mgongano wa kimaslahi. Na kesi hiyo ambayo siku ya Jumapili Aprili tarehe 3, 2023 ilikuwa kwa ajili ya mshtakiwa kusomewa maelezo ya awali imeshindikana baada ya hakimu Wane kujitoa kutokana na yeye kuwa muumini wa kanisa Katoliki. Kufuatia kujitoa kwa hakimu Wane, hakimu mkazi mwafidhi mwandamizi Samuel Maweda ameipanga kesi hiyo kwenda kwa hakimu Johari Kijuwile aliyeahirisha hadi Aprili 12 mwaka 2023 itakapokuja kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali. Kesi hiyo namba 62 ya mwaka 2023 ilifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Machi tarehe 6 mwaka 2023 na kusomewa mashtaka mawili ikiwemo la kuvunja na kuingia kwenye jengo la kanisa kinyume na kifungu namba 261 ibara ya kwanza na ya pili na sheria ya kanuni ya adhabu. Ilidaiwa mahakamani hapo kuwa Februari 26 mwaka 2023 katika kanisa Katoliki jimbo la Geita, mshtakiwa alivunja na kuingia kwenye kanisa akiwa na dhumuni la kufanya kosa na kuharibu mali. Katika shtaka la pili, mshtakiwa huyo anashtakiwa kwa kosa la uharibifu wa mali kinyume na kifungu namba 326 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria na kanuni ya adhabu na kusababisha uharibifu wa mali za kanisa zenye thamani ya shilingi 48.2 milioni. Mtuhumiwa huyo bado yuko rumande baada ya kushindwa kukidhi masharti ya dhamana ambayo ni kuwa na wadhamini wawili watakaokuwa na fedha taslimu ya shilingi milioni 24.1 au kuwa na hati ya ardhi yenye thamani ya fedha hizo. Tukio la uvamizi kanisa kuu la jimbo la Geita lilitokea usiku wa kuamkia Jumapili Februari 26 mwaka 2023 uliosababisha kanisa kufungwa kwa siku 20 kuanzia Februari 27 hadi Machi 18, 2023 lilipofunguliwa kwa kufanyiwa ibada maalum ya kulitakatifuza. Okay, naam, ni taarifa hiyo kutoka kule Geita ambako hakimu ajitoa kesi ya kijana anayedaiwa kuvamia kanisa Katoliki kule Geita. Hiyo ni kesi inamkabili Elpidius Edward mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa mtaa wa Katundu mjini Geita, anayedaiwa kuvamia kanisa kuu la Kiaskofu jimbo la Geita na kufanya uharibifu wa mali zenye thamani ya shilingi 48.2 milioni. Imeahirishwa hadi Aprili tarehe 12 mwaka 2023 itakapokuja kwa ajili ya mshtakiwa kusomewa maelezo ya awali baada ya hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo kuweza kujitoa.